Nimekuita hapa.
Najua na ndo nimekuja, kuna tatizo gani?
Hakuna tatizo, nilitaka tu nijue umefikiria vipi ombi langu.
Nilijua tu huu ndio upuuzi ulitaka kusema. Unacheka nini Brandon? Acha drama.
Ulikuwa ukifahamu fika kabisa kuwa nakuitia huu upuuzi. Kwa nini umekuja basi?
Usinipotezee muda Brandon.
Diana mpenzi, wewe ndiye unapoteza muda na unazidi kuchelewa kula penzi langu tamu. Kwa nini hutaki kukiri ukweli kuwa una hisia za kimapenzi juu yangu?
Nadhani una kichaa Brandon. Niseme mara ngapi sikutaki Brandon, unapoteza muda wangu. Brandon, please.
Shh. Diana, hebu niangalie tafadhali. Kuna kipi ambacho Devi alikuwa nacho na mimi sina? Kama ni utanashati ninao zaidi, pesa ninazo, nina mapenzi ya dhati juu yako pia. Kwa nini hutaki kunielewa na unazidi kuzitesa hisia zangu? Tafadhali, hebu nitizame tena.
Brandon, niache.
Kwa hiyo unakiri kuwa hunihitaji. Sawa, unaweza kwenda.
Brandon, naomba usinifanyie hivyo tena. Sitaki lolote litokee kati yetu na kuheshimu sana.
Sawa, naomba unisamehe, sitarudia tena. Unaweza kwenda sasa.
Ila Brandon ni kijana mzuri sana, amenipenda kwa dhati kwa muda mrefu sana. Hajawahi kuwa mbaya kwangu, ananijali, ananipenda na mimi namtesa tu. Kwa nini nakuwa mbinafsi? Kwa nini nisimpe nafasi? Devi hayupo tena, lazima niukubali ukweli. Nitaishi nikijitesa mpaka lini? Kuna muda hisia za mapenzi juu ya Brandon zinanitesa kweli, ila napuuzia. Ila lile busu da! Brandon anavutia kiukweli. Halo.
Halo Diana, niambie.
Brandon, kiukweli naomba nisamehe kwa jinsi nilivyokujibu muda ule.
Wala usiwaze, nimekusamehe.
Brandon,
Niambie.
tunaweza kuonana?
Leo hii?
Ikibidi, please.
Wapi?
Hata kwako.
Kuna tatizo? Kuna nini?
Hamna, tuongee tu Brandon.
Diana, sitaki unichukie. Niliapa nitatunza heshima yako kama ulivyoniomba. Usinitie majaribuni tafadhali.
Niko njiani.
Yes.
Hodi.
Karibu.
Ah, Bran.
Karibu uketi kwanza.
Ah, sorry Brandon, nilitaka kusema sorry, nilikujibu vibaya.
Ulishaniambia hayo kwenye simu. Hivyo umekuja mpaka hapa kuniambia sorry?
Na
Na nini tena?
nitaendelea na chuo sasa, nataka nifanye usajili mwaka wa kwanza.
Wow, sasa huyu ndiye Diana niliyekuwa nikitamani nimuone tena. Diana mchangamfu, mwenye ndoto na malengo makubwa.
Na
Sema tu Diana, nakusikiliza.
nibusu tafadhali.
Ati nini? Una uhakika? Hivyo Siamini Diana, asante kwa kuonyesha kunijali.
Nimeamua kukukabidhi moyo wangu Brandon, usije kuniumiza, nipo weak sana katika mapenzi, unajua hilo.
Siwezi mpenzi, nakupenda sana Diana, asante kwa kukubali. Wiki ijayo mama Devi anarudi. Nimepata hiyo habari, nasikia hali ya baba yake Devi sio nzuri. Nitakwenda kumuona. Je, utapenda tuongozane?
Brandon, usinitafutie matatizo, unajua kabisa namna mwanamke yule anavyonichukia, hata mama yangu hawezi kuniruhusu.
Unasema uliwahi kumpenda sana Devi. Tambua yule ni mama yake na baba yake ndio yupo vile. Nasikia yuko hoi, ni mtu wa kitandani tu. Wapo kwenye matatizo kwa ajili ya Devi. Huoni kama ni vyema kwenda kuwatembelea walau mara moja? Akitufukuza basi.
Yule mwanamke anavyonichukia, wallahi anaweza kunikaribisha kwa kunichekea, alafu anitilie sumu kwenye chakula nife.
Acha kuumba maneno mpenzi. Umekosea nini hadi akufanyie hivyo? Hana lolote la kukufanyia, mathalan mimi nipo.
We haya, jiaminishe tu, hujawahi kukutana na vimbonga tu vya yule mama. Nitaenda tu kwa sababu umeniomba, ila wallahi na pia nisingekanyaga nyumba ile mimi.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ah, naumia. Naumia mama.
Pole baba, jikaze, utakuwa sawa. Usizungumze, tulia, utazidi kuumia mwanangu.
Mama naumia.
Najua mwanangu, jikaze baba. Bi Agnella anaapa kumfunga.
Mama nasikia maumivu makali sana. Hivi nitapona kweli?
Mwanangu, upo tayari kwa upasuaji?
Upasuaji mama. Upasuaji. Mama naumia. Ah, siwezi mama.
Dokta! Dokta!
Vipi mama?
Mwanangu amepoteza fahamu tena dokta. Ui, niambie ukweli dokta, mwanangu atapona?
Mwanao atapona. Mafuta yalimuunguza vibaya mno. Itabidi afanyiwe upasuaji wa kurekebisha sura yake haraka iwezekanavyo. Tena bahati nzuri siku hizi wataalamu wa masuala hayo tunao hapa hapa nchini, ila itagharimu pesa nyingi sana.
Baba, nipo tayari kwa gharama yoyote ile, mradi tu mwanangu apone.
Usijali mama.
Mama, mama, Brandon yuko wapi?
Yupo wodini, hali yake si nzuri. Aliamka akapoteza fahamu tena.
Mama, nisamehe, najua utanichukia daima. Mimi ndiye niliyomsababishia mwanao matatizo. Yale mafuta yalidhamiriwa kuja juu ya uso wangu mimi. Brandon akaruka haraka mbele yangu kunikinga, na ndipo mafuta yale yote yalipoishia juu ya uso wake. Nisamehe mama.
Inuka binti yangu.